Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya Dominika ya pili ya Majilio. Masomo yetu ni mwaka C wa Kanisa na somo la kwanza ni kitabu cha Nabii Baruku sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Na katika somo hili Baruku ambaye alikuwa ni katibu wa Nabii Yeremia, Baruku anaona maono juu ya uhuru wa watu wa Mungu ambao wapo utumwani, wakati ambapo Mungu atawarudisha sasa Yerusalemu, na wakati anawarudisha kutakuwa na furaha na mwanga na utukufu wa Mungu utaonekanika. Katika Zaburi ya 125 wimbo wa katikati unatuambia, utuokoe Bwana katika utumwa wetu, kama vile kijito cha maji katika jangwa. Kijito cha maji katika jangwa ni kitu cha kutumainia sana, kwa sababu jangwa ni sehemu kavu ambayo hamna maisha sana, ila ukipata maji jangwani, ukweli pale ni wokovu mkubwa sana. Na somo la pili, waraka kwa Filipi sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 6, 8 mpaka 11. Kiini cha somo hili ni ujumbe wa umoja, uvumilivu, kumshuhudia Yesu na Injili bila kuyumbishwa. Paulo aliandika kwa ukarimu mkubwa kwa Wafilipi, akiwahakikishia kwamba kile alichoanzisha Mungu ndani yao katika ubatizo, basi yeye mwenyewe aendelee kukikamilisha. Na Injili Luka sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6, somo hili linatuambia juu ya kutokea kwa Yohane Mbatizaji. Kiini cha ujumbe wa Yohane Mbatizaji ni kwamba Mungu anakuja kuwakomboa watu wake, na anapokuja kukomboa watu wake anawataka watu waandae njia kwa kufanya toba ya kweli. Ndugu zangu wapendwa, tafakari yetu ya leo tuipe kichwa cha habari. Kichwa cha habari tuseme andaa njia ya Bwana. Yaani tuweke andaa njia ya Bwana. Yote tutakayoongea, lakini ya muhimu, andaa njia ya Bwana. Mtu mmoja alikuwa na saa kubwa ya gharama sana iliyotengenezwa Switzerland. Saa hii alikuwa akitegesha ukutani kwa nje. Kwa kila mtu akipita anarekebisha saa yake, pengine anaangalia ni saa ngapi, ibidi achukue saa yake, anarekebisha kwa saa, anarekebisha, anaangalia pengine anarekebisha, niangalie ni saa ngapi. Sasa ilifikia mahali hii saa iliyotundikwa ukutani kwa kweli ni kama ilipata shida, itilafu ndani, ikawa haionyeshi tena saa kamili. Lakini huyu aliyekuwa na saa akawa kila saa anairekebisha, anasogeza, anasogeza, anasogeza. Kwa hiyo akawa anatumia muda mwingi kusogeza, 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 kusogeza. Sasa mtu mmoja akaja akamwambia, jamani, mbona unatumia nguvu kubwa sana hivyo kusogeza kila wakati, kusogeza kila wakati? Hofu yake ni kwamba watu wataacha kurekebisha saa zao kupitia saa yake, alafu si ataonekana, sijui ataonekana namna gani. Lakini huyu akaambiwa, jamani, kwa nini usipeleke kwa fundi uitengeneze kwa huko ndani ili uiache huru iendelee kufanya kazi yenyewe? Ndugu zangu wapendwa, hata sisi tumejikuta tukifanya baadhi ya mambo ili kuwafurahisha watu tu kwa nje, lakini ukweli ni kwamba tunapaswa tujirekebishe kutoka ndani. Hebu ingia ndani mwako, usitumie nguvu nyingi sana, usitumie muda mwingi sana kurekebisha saa. Hebu kaitengeneze hii saa. Na sisi ndugu zangu, badala ya kutumia nguvu nyingi na muda mwingi kuweka saa hii kwenye wakati sahihi kila siku, lazima tujitahidi kurekebisha kutoka ndani. Huyu alivyoambiwa hivyo alifurahi sana. Sisi nasi tunaogopa kubadilika kutoka ndani, kwani tunaogopa kuonekana vibaya machoni pa watu, au pengine tunaogopa tutapoteza umaarufu wetu kwa sababu watu wameshatuona kwenye saa ya gharama. Hivyo tunafanya kila jitihada, kila namna kuhakikisha kwamba tumebaki katika hali ile ile. Hapana, lazima upokee maisha jinsi yalivyo. Kuna wakati unaweza ukawa na hali nzuri, kuna wakati ukawa na hali ya chini. Usiogope. Kwa nini tusibadilike kutoka ndani na kuanza kufurahia maisha kama yalivyo? Lazima ukubali kufurahia kutoka ndani, kwa sababu kuna wakati utakosa, kuna wakati utapata. Ukifanya hivyo utajisikia vizuri sana. Mungu hakumtuma mwanae aje abadili watu wachache, ndugu zangu. Alimtuma mwanae abadili watu wote na ubinadamu wote. Ndio maana kila Majilio tunakutana na Yohane Mbatizaji akitutangazia ujio wa ukombozi wa wanadamu wote. Anawaambia watu kuandaa njia kwa ajili ya ujio wa Bwana. Lakini kwa nini tunahitaji kujiandaa kwa ajili ya Bwana? Siku moja mtu mmoja alienda sokoni akanunua jagi jipya zuri, akalipeleka kwenye chumba chake, ni kama ghetto. Alipopeleka kule, ile jagi likaonekana kama ni safi kuliko mazingira ya kule kwenye ghetto, kwenye chumba chake. Alichofanya sasa, akabidi Ngoja ninunue mapazia angalau yanayoendana endana na hili jagi. Baadaye akasema ngoja nipige rangi ili niweze kuendana endana na hili jagi. Baadaye ngoja niweke tiles. Ngoja nirekebishe hivi. Ngoja nifanye hivi. Yaani lile jagi likawa sababu ya nyumba yote kurekebishwa, ikaanza kung'aa. Ndugu zangu, Yesu anapoingia katika maisha yetu ni kama ile jagi. Akiingia utajikuta tu kurekebisha baadhi ya mambo na kuanza maisha mapya. Wakati Yesu anapoingia katika maisha yetu anabadili kila kitu. Kila kitu ambacho kinahitajika kubadilika kitaonekana dhahiri kwamba hiki sio sawa. Tunaposogea karibu zaidi na Mungu ndivyo tunavyozidi kujiona tulivyo na mapungufu mengi. Utakapoendelea kusali utajiona nilikuwa nakoseaga hiki hapa na fanya hivi na hivi. Na hii ndiyo maana tunahitaji kuandaa njia ya Bwana. Bwana akishaingia anabadilisha kila kitu. Ndugu zangu, Majilio ni kipindi cha kungojea ujio wa Bwana, na Bwana pia anatusubiri kurudi kwetu kutoka katika dhambi zetu. Usifikiri tu ni sisi tunamsubiri Bwana, ila Bwana anatusubiri tulikopotelea turudi. Mungu anatupenda sana na upendo wake unatufanya sisi tumtafute yeye. Mungu alienda kuwatafuta Adamu na Eva katika bustani ya Edeni wakati wakiwa wamejificha. Walijificha baada ya kujua kwamba wameenda kinyume na kazi ya Mungu. Wakati mwingine sisi tunalalamika Mungu amejificha mbali na uso wetu na kwamba haonekani, lakini katika hali ya kawaida sisi ndio tuliojificha kutoka kwake. Na ndio Mungu anauliza swali, uko wapi? Ni Mungu mwenyewe aliyeanza kumtafuta Adamu, ndugu zangu, kwa upendo wake. Na agano lote la kale ameendelea kumtafuta mwanadamu na kumleta kwenye upendo wake. Je, upo tayari kumkaribisha yeye katika maisha yako? Uko tayari kusikia sauti ya Mungu na kuitika? Mungu anakuita ndugu zangu. Katika somo la kwanza, kitabu cha Nabii Baruku. Huyu Baruku ambaye kama nilivyowaambia ni alikuwa katibu wa Nabii Yeremia, anawafariji Waisraeli kwa shairi lake. Sehemu ya taifa la Israeli imesharudi kutoka utumwani, lakini hakuna hekalu ambalo limeshajengwa ili kumtukuza Mungu. Watu wamejikatia tamaa, wanaona desturi yetu na mila zetu za Kiyahudi zimeshaisha. Ili kuwafariji watu, Baruku anauita mji wa Yerusalemu mama na malkia. Mungu ataisawazisha milima. Anaposema Mungu ataisawazisha milima, pengine hapa alikuwa anataka kuondoa ile hali ya kutamani kuabudu milima kama mataifa mengine walivyokuwa wakifanya. Wapo waliofikiri Zaburi ya 121, nitatazama milima, msaada wangu utatoka kwa Mungu. Hii milima ilikuwa inavutia na kulikuwa kuna hatari ya kutaka kuisujudu kama mataifa mengine walivyofanya, lakini anasema milima hii itasawazishwa pamoja na uzuri wake wote. Mungu ni zaidi. Mungu atasawazisha na kupanda miti ya kivuli katika barabara za nchi ya Israeli. Katika kiroho ni kwamba Mungu ataziangusha dhambi zetu ambazo ziko kama milima na kutuweka chini ya uvuli wa mbawa zake. Katika barua kwa Wafilipi, somo la pili, Paulo anaendeleza hii mada. Anasema kile alichokianzisha Mungu, kazi hiyo njema aliyoanzisha ndani mwetu, yeye mwenyewe ataikamilisha. Kristo atakapokuja kila kitu kitakuwa safi. Hapa anamaanisha kwamba ujio wa pili wa Kristo na hukumu ya mwisho. Ndugu zangu, tumkaribishe kwanza Kristo katika maisha yetu ili asawazishe, ajaze mabonde ya chuki, ajaze mabonde ya dhambi ambazo tunazitenda, avunje milima ya majivuno ya kujinyanyua, tuweze kusawazika na kuishi duniani kwa furaha, Bwana akiwa ndani yetu. Ndugu zangu, maandalizi yetu ni muhimu. Tuangalie pia mioyo yetu na kumkaribisha Mungu katika maisha yetu, na uponyaji wake uweze kuingia ndani yetu. Roho Mtakatifu atufanye tuweze kuwa viumbe vipya. Toba inaanza kwa kutambua umuhimu wa kumpokea Mungu, kwa kujitazama sisi wenyewe, ni nani na niko wapi, hivi naendeleaje kiroho, hali yangu tangu nimebatizwa hivi nikoje, hivi leo Mungu akiniita leo kwenda mbinguni nitaenda? Ni vizuri ndugu zangu kutambua uhaba wetu wa kiroho na utupu wetu wa kiroho na kumkaribisha tena Yesu mkombozi wetu aje atufanye tuweze kuwa wapya kwa mapendo yake. Kipindi cha Noeli ni kipindi ambacho kitaleta ni ujio wa Kristo, ni birthday ya Yesu, ni siku ya kuzaliwa Kristo. Tutamshangilia, lakini tunaambiwa tusifanye birthday wakati mwenye birthday hayupo. Fanya birthday uhakikishe kabisa mwenye birthday yupo, maana Yesu ndiye mwenye birthday yake. Hakikisha kabisa yeye yupo. Tunaye tuendelee kujiandaa ili basi siku ya birthday ikifika, huyu mwenye birthday yake aweze kuwepo. Tumkaribishe, atusaidie, atufanye viumbe vipya, tuungane naye. Kwa hiyo tujitahidi, wale ambao pengine hatujaungama, twende tukaungame, tuungame na kufanya toba ili Mungu wetu atukute tukiwa safi, atukute tukiwa tumeshasawazisha milima, choyo, kiburi, wivu, masengenyo, kudhaniana vibaya, kutokupongeza wenzetu, kupenda wengine wateseke. Hizi zote ni roho mbaya ambazo si nzuri, tupambane nazo ili basi Kristo aingie ndani mwetu tukiwa wepesi kabisa. Tumshukuru Mungu ambaye daima hutupatia kipindi kama hiki kila mwaka ili tuweze kujisogeza karibu naye. Je, unaona ni kama ratiba tu tunafuata, kama Majilio itafika, tunaenda Krismasi au mwaka mpya, baadaye Kwaresma, sijui mwaka unaendelea, au unaona kama ni ratiba tu? Ndugu zangu, Mama Kanisa ameweka vipindi hivi mahususi ili kutukumbusha kwamba maisha yetu ni maisha ya kufanya toba daima. Maisha yetu ni maisha ya kujiandaa kwa ujio wa kukutana na Mwokozi wetu katika siku ya mwisho. Tujitahidi, tupambane. Kila anayejitahidi asiogope. Hata kama unajitahidi umeanguka mara mbili, amka tena, nenda. Hata kama unaungama dhambi zile zile, amka mwanangu, usiogope. Wapo ambao wanaungama dhambi zile zile, wanaona sasa Father, mimi yani naungama narudi tu hasira tu kila siku, naungama sio narudi kwenye uzinzi tu kila wakati. Yani, simama, nenda mbele mwanangu. Anayefanya mwanadamu akate tamaa ni shetani. Usiogope, simama siku zote, simama, nenda mbele. Yeye mwenyewe ambaye anajua udhaifu wetu, anajua binadamu wetu, ataendelea kutupigania. Simama, nyanyuka, Bwana anakusubiri. Kuwa tayari kumkaribisha. Kama lile jagi, weka jagi jipya ndani mwako ili vitu vyote vya ndani viweze kubadilika. Rekebisha saa kutoka ndani, vifaa vya ndani, rekebisha moyo wako. Acha kutafuta tu sifa za nje tu. Kuwa tayari kubadilika, anza maisha mengine. Acha ulevi, acha sijui uasherati, viache. Watu wanaweza kukuona kwamba wewe unajifanya mtakatifu sijui gani. Acha, acha. Hauko hapa duniani ili watu wakupongeze na kupigia vigelegele. Hauko hapa duniani ili kuwafanya watu wakufurahie daima. Wakati mwingine lazima uanze kubadilisha maisha yako kutoka ndani. Watu wanaweza wasikuelewe, lakini fanya hivyo mwanangu, fanya hivyo, utaona jinsi Mungu atakavyokushika mkono. Fanya hivyo, hata wao wanajua kabisa kwamba Mungu ni kila kitu, lakini wengi hawakiri. Kwa hiyo jitahidi, simama, nenda mbele. Ukifanya hivyo, kwa kweli utakuwa salama, na Bwana atakapokuja atakukuta ukiwa safi. Sisi hatuhalalishwi na watu, tunahalalishwa na Mungu. Hakikisha uko mbele ya Mungu ukiwa unajiona kwamba sasa Mungu hata akiniita naweza ni pengine naweza nikastahili kwa huruma yake. Jitahidi, pambana. Yesu alipokuja alisema tubuni na kuiamini Injili. Yohane anawaambia watu watubu. Unaona jinsi ujumbe wa Yohane na wa Yesu unafanana. Watu wanapaswa watubu, wamrudie Mungu. Tunapaswa tutubu, tumrudie Mungu. Tuombe neema ya Mungu ya kujutia dhambi zetu na kujirudisha kwa Mungu. Nakutakia Dominika njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.